Karibuni katika kipindi cha Changamoto, kipindi kinachowaletea mdahalo kuhusu mada mbalimbali kinachogusa nchi yetu ya Tanzania. Kama kawaida, basi kipindi hiki kitakuwa kina wageni mbalimbali na mada yetu ya leo itakuwa inahusu uendeshaji wa serikali kwa uwazi zaidi au Open Government Partnership OGP kwa Kiingereza. Na leo hii tunaangalia uwazi huu kwa upande wa mikataba ya mafuta na gesi. Na tutakuwa tuna wageni mbalimbali ambao wataweza kushiriki na kutuletea hoja zao, ikiwa ni pamoja na kuangalia ni kwa kiasi gani mpango huu wa uendeshaji wa serikali kwa uwazi unaweza ukasaidia, ukarahisisha au hata ikawa ni kikwazo cha kuweza kupata mikataba ya mafuta na gesi kwa uwazi zaidi. Mimi ni Maria Sarungi Tsehai, karibuni sana. Basi kama nilivyoeleza hapo awali, tupo pamoja na wageni wetu hapa jukwani, lakini pia tuko na wageni wengine hapa studio. Na hapa jukwani leo hii tutakuwa na wadau mbalimbali, lakini labda nianze kwa kumtambulisha Mheshimiwa Mbunge John Mnyika. Karibu sana katika kipindi chetu. Na tuko na Bwana Silas Olang vile vile, yeye ametokea kutoka Revenue Watch, na tunawakaribisha sana katika mada yetu ya leo. Kama ulivyosikia Mheshimiwa, tunazungumzia kuhusiana na mikataba ya mafuta na gesi.
Shukrani sana.
Na kama unavyofahamu hivi sasa Tanzania tuko kwenye mwanzo mzuri wa kuweza kusema kwamba tunaweza tukaangalia mbele kwenye utajiri mkubwa wa swala zima ya gesi, lakini inawezekana hata mafuta kwa siku za hapo mbele. Je, tukiangalia mpango huu wa OGP na tukiangalia mikataba hii ya mafuta na gesi, unafikiri kwamba kuna uhusiano wowote au inaweza ikarahisisha au inaweza ikafanya ikawa ni kikwazo zaidi?
Kwanza niseme kwamba uwazi katika mikataba asili yake kwanza inapaswa ianze kwenye katiba. Sasa katiba ya nchi yetu ibara ya 8 inasema madaraka na mamlaka yote ni ya wananchi, serikali inafanya kazi kwa niaba tu. Kwa hiyo serikali inapoingia mikataba inapaswa kutambua kwamba inaingia mikataba kwa niaba tu ya wananchi ambao ndio wenye mali ya nchi. Na ibara ya 18 inatoa uhuru wa watu kutoa maoni. Ibara ya 21 inatoa wajibu na haki ya wananchi kushirikishwa kwenye maamuzi yanayohusu nchi yao ikiwemo mikataba. Lakini ni bahati mbaya sasa kwamba ibara ya 63 ya katiba ya nchi yetu ambayo inatoa mamlaka kwa bunge na kusema bunge ndio chombo kikuu kwa niaba ya wananchi kuisimamia serikali, kushauri serikali. Lakini ibara ndogo ya 3 inataja mikataba ambayo inaweza kupelekwa bungeni moja kwa moja. Ni mikataba ile ya kimataifa kati ya nchi na nchi ama nchi na mashirika ya kimataifa. Kwa hii mikataba mingine ya mafuta, gesi na kadhalika, tukianza kwenye katiba yenyewe tu hakuna kifungu cha kuweza kuhakikisha uwazi wa mikataba. Tanzania haina sheria ambayo inaelekeza uwazi kwenye mikataba moja kwa moja kama mikataba yote itakuwa wazi. Kwa hiyo unapokosa sheria, fursa pekee inabaki kwenye mipango kama hii. Mpango kama huu wa uwazi au serikali ya uwazi au serikali kwa uwazi au serikali wazi. Kwa hiyo inaweza kwa sababu misingi yake ile minne, kwa maana ya msingi wa uwazi, msingi wa ushirikishaji wa wananchi, msingi wa uwajibikaji na uadilifu na hata msingi wa teknolojia na uvumbuzi, ndani ya vipengele vyake kunaweza kuwekwa sasa kwamba serikali ya Tanzania inaahidi kwamba mikataba itakuwa wazi. Sasa hii inakuwa ni ahadi tu peke yake. Lakini ni bahati mbaya kwamba nimeupitia huu mpango kazi na kwa ujumla wake hakuna kipengele mahususi ambacho serikali imesema kwamba sasa kuanzia sasa mikataba hii itakuwa wazi, na haswa mikataba mafuta na gesi. Kwa hiyo
Na kwa nini kuna umuhimu? Unajua wananchi tunazungumzia mikataba, kuna mikataba mingi, lakini kwa nini mafuta na gesi? Kwa nini kuna umuhimu gani?
hii mafuta na gesi kwanza ni rasilimali ambayo inaweza kuingiza mapato makubwa sana kwa nchi. Kwa hiyo kukiwa na uwazi, maana yake tutakuwa na uwazi kwenye mapato, uwazi kwenye maslahi ya kimapato katika hatua zote za kimikataba, na nchi itanufaika na hizi rasilimali. Lakini la pili, hii ni rasilimali inayokwisha. Rasilimali zote hizi mbili zinakwisha, gesi inakwisha, mafuta yanakwisha. Kwa hiyo huwezi kuyafanya yasiwe na uwazi kwa ajili ya maslahi ya kizazi cha leo na kizazi kijacho. Na la tatu kubwa ni kwamba hii ni rasilimali ambayo si ya mtu binafsi, ni rasilimali ya umma, ni rasilimali ya nchi. Kwa hiyo kwa sababu ni ya nchi, na nimesema kwa ibara ya 8 madaraka na mamlaka yote ni ya umma, na ibara nyingine zinazungumza wananchi lazima wanufaike na rasilimali za nchi.
Uwazi katika mikataba utawezesha sasa kila mtu, kwa maana ya wananchi wengi, kunufaika na hizi rasilimali na utaepusha mianya ya ufisadi katika hii mikataba. Na la nne ni kuepusha nchi yetu sasa na kitu kinachoitwa laana ya rasilimali. Nchi ambazo zimekuwa na mafuta na gesi haswa barani Afrika ndio nchi ambazo vile vile zimekuwa na vita, zimekuwa na migogoro, kama sio vita basi migogoro, zimekuwa na umaskini uliotopea katikati ya lindi la utajiri ambao Mwenyezi Mungu amezijalia hizo nchi. Sasa ukiangalia katikati ya vyanzo vya mambo haya kuna siasa za kimataifa, uchumi wa kimataifa, misukosuko ya kijamii ya kimataifa ambayo ni kimsingi ni ubeberu wa kiuchumi, ukoloni mamboleo wa kiuchumi unaokuja kwenye sura ya makampuni ya kimataifa. Sasa ukija katika mazingira ya usiri na katika mikataba, ni wazi kwamba nchi inaingia sasa kwenye migogoro ya kirasilimali, laana ya rasilimali. Badala ya hii rasilimali kuwa neema kwa kuwanufaisha Watanzania, kuondolea umaskini, rasilimali itakuwa laana ya kuleta migogoro na vurugu. Tafsiri yangu ya uwazi kwenye mikataba inaanzia kuanzia kwenye maandalizi ya mikataba. Sio mkataba unaandaliwa kwa usiri, makubaliano yanafikiwa kwa usiri, siku ya kusaini ndio kamera zinawekwa, watu wanapiga picha fulani anasaini mkataba na baadaye mkataba unawekwa kwenye mtandao.
Ni mtandao
Huo si uwazi bado. Uwazi ni kuanzia kwenye maandalizi ya mkataba wenyewe. Sasa kwa Tanzania kuna usiri mpana. Usiri kwenye maandalizi, kuna uwazi kidogo kwenye kusaini, kuna usiri kwenye mikataba kuwa hadharani. Mimi ni mbunge. Hata kwa mbunge, nini mwananchi wa kawaida? Sisi tunaongozwa na sheria ya kinga, haki na madaraka ya bunge. Mimi kama mbunge nikitaka kuuona mkataba, mbunge kama mbunge naweza kuuona mkataba. Lakini sheria ya kinga na haki na madaraka ya bunge inasema inabidi nimwandikie barua katibu wa bunge kumuomba kuna mkataba fulani naomba niuone. Katibu wa bunge atamwandikia huyo mwenye mkataba, alafu mwenye mkataba atauleta kwa katibu wa bunge, alafu mimi nitaitwa, nitakwenda ama kwenye maktaba au kwenye ofisi ya katibu wa bunge, nitaonyeshwa ule mkataba, nitausoma, alafu nitatakiwa nikimaliza kuusoma niuache pale pale, niondoke nao. Sasa kama huyo ni mbunge, mwakilishi wa wananchi, sasa itakuwaje kwa mwananchi wa kawaida?
nchi wa kawaida. Labda kwa kifupi, kufuatana na uzoefu wako na kazi yako, unafikiri kwamba kwa nini sekta hii ya mafuta na gesi imeanza kuongelewa zaidi na kupewa umuhimu mkubwa inapokuja kwenye suala la uwazi na uwajibikaji?
Tasnia ya uziduzi kwa ujumla, ukichukua gesi, mafuta na madini duniani kote, ni tasnia iliyogubikwa na usiri wa aina yake, na imegubikwa na usiri kwa sababu moja kubwa. Sababu nyingi kidogo, lakini moja kubwa ni kwamba kwanza ina washiriki wachache. Ni sekta ambayo inahodhiwa na makampuni machache makubwa ya kimataifa. Kwa hiyo makampuni yale utakayoyakuta Tanzania ndio utayakuta Ghana, ndio utayakuta Uganda, ndio utayakuta. Kwa hiyo wameshikilia tasnia ile, ni kama iko mikononi mwao. La pili ni kwamba tasnia hii ina mchango mkubwa sana wa kuendeleza chumi za nchi hizi, lakini kwa bahati mbaya sana rasilimali hizo zimetumika sana kudhoofisha demokrasia katika nchi ambazo zina utajiri huo. Kwa vipi? Njia moja ya kukuza demokrasia ni pale ambapo wananchi wanachangia kuendesha serikali yao kwa maana ya kulipa kodi. Kwa hiyo serikali inakuwa loyal kwa wananchi wake. Ukiwa na rasilimali hizi kwa wingi, tabia inakuwa kwamba serikali inaweza kujiendesha bila kutegemea kodi ya mwananchi wake. Kwa hiyo wale walioko madarakani wanaanza kujitenga kutokana na wananchi wao, wanaweka kizingiti pale katikati kwamba okay, wananchi mnaweza mkawepo, tutawapa huduma mnavyotaka, kwa sababu hawana sauti kubwa kwamba ninyi mnaendesha serikali yetu, mnaendesha nchi yetu kwa kodi yetu, kwa sababu wanapata zile rasilimali kutoka. Na nilisema hii hata kwa Tanzania, ukisoma katiba yetu hii, hakuna mahali ambapo katika katiba hii inasema ardhi na rasilimali zilizoko juu ya ardhi, chini ya ardhi na chini ya maji ni mali ya Watanzania. Haipo kwenye hii katiba. Katiba ya nchi nyingi utakuta zinasema hivyo wazi kabisa. Sasa kwa sababu haipo, Saa zingine inakuwa vigumu sana kusema hizi rasilimali ni za kwetu sisi, na ndio maana nafika mahali labda serikali inafika mahali nasema tunaendesha rasilimali hizi tunazitumia kwa maslahi yenu, lakini pengine sio ya kwenu, kwa sababu katiba haisemi ni ya kwenu. Sasa wanaweka usiri ule ili kulinda maslahi ya wachache wanaohusika na usimamizi wa rasilimali zile, sio maslahi ya umma. Hii mikataba ikiwa wazi, mwananchi akaiona, nitapigwa mawe. Kwanza nitaweka wapi uso wangu? Nitaonekana mimi kama waziri nimesaini mkataba mbovu kama huu ambao hauna maslahi kwa nchi. Kwa hiyo ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili ni rushwa. Mikataba mingi imesainiwa katika giza la rushwa, wimbi la rushwa. Kwa hiyo ukisha saini kwa rushwa, maana yake ni kwamba umeuza haki za wananchi kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo lazima uifiche. Sasa katika kuificha, mle ndani ya mkataba wanaweka kifungu kinachoitwa wanaita confidentiality clause, yani usiri. Ndio wanasema ili utoe taarifa hii au utoe mkataba huu kwa mtu mwingine, lazima upate maandishi, ruksa ya maandishi kutoka kwa upande mmoja. Kwa hiyo serikali inapotaka kutoa inamwomba mwekezaji impe ruksa ya kutoa mkataba ule, na vile vile mwekezaji anapotaka kutoa inaomba serikali, kwa sababu hawa watu wawili wana maslahi mle ndani ya mkataba ule. La tatu, hakuna sauti kubwa ya kudai mikataba hii itolewe. Kwa hawa watu wako kwenye comfort zone, hakuna mtu anayewasumbua. Tunataka hii mikataba, na hizo sauti ndizo tunazitaka sasa. Sauti za umma ziwe kubwa, zidai tunataka kuona hii mikataba, kwa sababu rasilimali hizi ni za kwetu. Ninyi ni mawakala wetu, kama serikali ni mawakala wetu. Sasa kama wakala, huwezi ukaniambia kwamba mimi niliyekutuma ambaye ni principal, nimekutuma kwenda kusaini mkataba, uje uniambie kwamba mkataba niliosaini na yule mtu ni siri kwangu mimi ambaye ni mwenye rasilimali, wakati kampuni ile niliyosaini nayo mkataba haiwezi hata siku moja ikamwambia shareholder wake kwamba mkataba niliosaini na serikali ya Tanzania ni siri, kwa sababu mtaji wangu nimeweka mle ndani. Unaniambiaje ni siri? Lazima nijue umesaini kitu gani na tutapata nini, na mimi nahitaji kujua.
Sawa, nashukuru sana. Labda sasa basi, watazamaji, hebu tupate kusikiliza maoni ya wananchi ambao tuliwahoji huko Arusha pamoja na Dar es Salaam. Lakini baada ya hapo pia tutapata kusikia maoni kutoka mkurugenzi wa Haki Ardhi, na baada ya hapo pia tutamsikiliza mbunge Zitto Kabwe ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya bunge ya mashirika ya umma ambaye atazungumzia mada hii kwa sasa. Karibuni.
Mimi nafikiri kidogo tuna tatizo hapo, kwa sababu wengi tunajua kuhusu gesi kwa kusikia tu kwenye magazeti na vyombo vya habari kama hivi mnavyofanyia interview, lakini elimu ya dhati wananchi juu ya gesi bado hawajaipata. Hivyo basi unakuta Watanzania wengi tunasikia wawekezaji, lakini hatufahamu hata maana ya uwekezaji.
Ukijaribu kuangalia jamii inayozunguka ni jamii maskini kuliko hata zile jamii ambazo ziko mbali. Kwa hiyo kunaonekana kabisa kwamba kukosekana uwazi katika swala zima la mikataba kumewanyima haki za msingi ile jamii inayozunguka, na badala yake, badala ya kunufaika kwa namna moja au nyingine katika zile rasilimali zilizowazunguka, zile rasilimali zimekuwa kero kwao. Zimesababisha wengine waanze kunyang'anywa maeneo yao kwa nguvu, zimesababisha wengine kuelekezewa maji machafu, kupata magonjwa na hatimaye kupunguza umri wao kuishi na kupata zaidi matatizo mengi ya kimazingira, ambapo pamoja na kilimo kinaathirika na kadhalika. Kwa hiyo kuwa na wazi, kwa nini tunataka uwazi? Kwanza, kwa nini kuna usiri? Tunazungumza kuwapo na uwazi kwa sababu hizi rasilimali tayari zina watu wake ambao ni Watanzania. Kwa hiyo unapozungumzia usiri, kumficha mtu kwenye kitu chake sio jambo zuri.
Ni kwamba kama uwazi unakosekana, hatutakuwa na maendeleo endelevu. Wananchi wanahitaji kufahamu kwamba ni kitu gani ambacho kinaendelea, lakini vile vile wanapaswa kufahamu ni kwa namna gani sera na mikataba fulani fulani na sheria fulani fulani zinaathiri maisha yao ya kila siku. Sasa mara nyingi unaweza watu wakaamua kwamba wasiweke uwazi au serikali ikaamua kwamba isiweke uwazi, lakini madhara yake ni kwamba miradi ambayo serikali inataka kutekeleza pengine kwa wakiwa na good intention inaweza isifanikiwe kwa sababu wananchi hawafahamu kwamba watafaidika vipi na ina manufaa gani kwa wao.